Uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Kama graduates kutoka Ardhi University, tukiwa vijana watatu ndio tulioanza kwa kutoa wazo la kujiunga pamoja na kuanzisha kitu ambacho kitakuwa ni taasisi kubwa ya uwekezaji katika ardhi, lakini pia kusaidia vijana wenzetu katika kukwamua shughuli hizi za kujiajiri. Kwa sababu baada ya kugundua kuwa nchi yetu ina ufinyu wa ajira hasa kutokana na bajeti zetu za serikali kutokukizi mahitaji ya vijana wote wanao graduate katika vyuo vikuu mbalimbali, tukaona basi sisi tuwe sehemu ya suluhisho ya changamoto hiyo ambayo imewakumba vijana wengi hapa nchini. Mimi ninayezungumza ni graduate kutoka Chuo Kikuu Ardhi, Bachelor of Science in Geoinformatics, lakini pia mwenzangu mwingine ambaye ni katibu wangu anaitwa Kennedy Emmanuel Mwandosia, yeye ni graduate wa Bachelor of Science in Urban and Regional Planning, na mwenzetu watatu ambaye pia ni mwazini wa kikundi hiki, yeye ni graduate kutoka Ardhi University katika Bachelor of Science in Land Management and Valuation. Kwa ukamilifu wetu watu watatu tukaona kabisa katika field nzima ya ardhi tunakuwa tayari tumeimudu, kwa maana ya kupanga, kupima, kumilikisha, lakini pia hasa katika uthamini wa mali hizi zinazohamishika na zisizohamishika. Tumeanzisha taasisi lakini hatuna mitaji ya kutosha kujikimu kuendeleza shughuli zetu. Tukaingia katika taasisi za serikali kwa maana ya halmashauri ya mji wa Tunduma kukopa kwenye ile mikopo inayotokana na 10% ya mapato ya ndani. Tukafanikiwa pia kupata huo mkopo na tukaweza kutoa hayo maeneo, tumeyapanga, tumeyapima, tumeuza, tumelipa mkopo na sasa hivi tuna mtaji ambao kwa kweli tunamshukuru Mungu kusema kwamba tumefika sehemu ambayo tunaona sasa kuna ndoto ama tunaona mwanga wa kutimiza zile ndoto zetu. Lengo yetu makubwa tunatamani kama tunaendelea kwenye taasisi za kukopa, tukope hata zaidi ya shilingi milioni 500, tukiwa na lengo la kufikia kwenye mabilioni, kwa maana ya kuanzisha kampuni kubwa ambayo itajishughulisha na uwekezaji, kwa sababu hatujakita tu kuwekeza kwenye ardhi, tunajikita kuwekeza hoteli, nyumba za kulala wageni, lakini pia tujenge shule, tujenge zahanati na vitu vingine. Lengo ni kupanua wigo wa, kama nilivyosema, wa kutatua hii tatizo au changamoto ya ajira kwa vijana wanaohitimu vyuo vikuu. Kubwa kwenye serikali tunachokiomba ni ushirikiano, kushirikiana na sisi kama vijana ambao tumeshaanzisha, tumeonesha nia. Kwa hiyo waendelee tu kutupa support, watukopeshe zaidi ya hapo tulipokopa, lakini pia vile vile wasifanyike kikwazo katika shughuli zetu, kwa sababu kuna changamoto pia tunazopitia za kisiasa ambazo zinarudisha nyuma kwenye utoaji elimu hasa kwenye makundi tunayokusudia kuyatolea elimu, hasa ikiwa ni vijana bodaboda, bajaji, mama ntilie na wengine ambao sisi kwa maoni yetu na kwa research yetu tunaona ndio wasababishi wakubwa wa ujenzi holela nchini. Kwa hiyo tunawafikia hao kutoa elimu. Sasa tunapokuwa tunatoa elimu ndio tunakutana na hizo vikwazo. Kwa sana tunachowaasa wanafunzi wote wanaosoma vyuo vikuu, shule za msingi, sekondari na kadhalika, wanatakiwa watambue kwanza kwamba elimu sio ajira, ila elimu ni kuongeza maarifa yanayotakiwa kukusaidia kupambana na changamoto za kimaisha. Hiyo ndo tafsiri sahihi ya neno elimu. Sasa kama watatambua hilo, maana yake tutapunguza ule msongamano wa kuidai serikali, kuilalamikia serikali kwamba serikali haitoi ajira, serikali haifanye nini. Badala yake watatumia maarifa watakayoyapata darasani kujikimu na kupambana na changamoto zao za maisha. Hivyo tutapata taifa linaloendelea kwa kasi na baadaye kusitisha kabisa hii changamoto kama ambavyo mataifa yaliyoendelea yapo.
Mimi ni afisa mipango miji ambaye baada ya kuhitimu niliona si vema kujiunga na wenzangu ambao walikusudia kuanzisha kitu pamoja. Elimu ya mipango miji, kupanga na kupima inahitajika kwa asilimia kubwa, na serikali inahitaji kuwapa support sana wataalamu wa ardhi kwa ajili ya kutatua changamoto za makazi holela na vitu vingine. Elimu iwe sehemu kutatua changamoto zilizoko nje, sio uitegemee serikali kwa ajili ya kuja kukupa ajira. Elimu nayo ipata unaweza ukaitumia nje ukiachana na ajira ambazo serikali inatoa. Yaani huku nje kuna fursa nyingi. Kama kubwa tunamiliki maeneo yetu, tumejitahidi sana kupima maeneo mengi, kupanga na kupima kama ambavyo mabango yalikuwa yanaonyesha. Tumejitahidi sana kuwa na vijana ambao walikuwa wako tu mtaani lakini wakawa tunasaidia nao katika shughuli zetu. Kwa hiyo tatizo la ajira kwao likawa sio shida. Tumefungua ofisi nyingine kama kikundi na pia tumesajili kama kampuni. Ndio, kutoka kwenye kikundi kwenda kwenye kampuni. Kwa hiyo tunategemea zaidi itakuwa kampuni kubwa ambayo Itakuja kuwa na uwezo mkubwa wa kubeba watu wengi.
Kaa mtaani kwa muda, tulifikiria sasa ni namna gani tutaweza kuzitumia taaluma zetu tulizozipata kutoka vyuo vikuu huku mtaani, ni namna gani tutaweza kuinufaisha jamii. Kwa hiyo kutokana na hilo hapo, tuliweza kuungana sasa ya taaluma tofauti tofauti ambazo kwa ujumla zinaenda kuunda kitu naita kama idara ya ardhi, kwa maana kwa mawanda yake mapana. Kwa kutokea huko sasa sisi imetuwezesha sasa kuweza kuchannel kuendelea kufanya hizi kazi na ardhi ambazo tumeziwekeza kwa ajili ya ujenzi wa hoteli, hizo zipo Mkwajuni Chunya, lakini kuna ardhi ambazo tumezipata kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za kulala wageni, hizi ziko maeneo ya Mpemba pamoja na Chapwa, na hii ni kwa sababu ya uwepo wa shughuli nyingi za kiuchumi zinazohusisha madereva ambao wanavuka mpaka, wengi wanapaki magari yao pale. Kwa hiyo tukaona nyumba za kulala wageni pamoja na hoteli zitaweza kuwafaa ni fursa. Lakini tumefanikiwa kununua jumla ya ekari 37. Ekari 30 tumezinunua eneo la Msinde njia ya kuelekea Ileje, na ekari 7 tumezinunua eneo la Msongwa kata ya Chipaka njia ya kuelekea Sumbawanga. Kimsingi tumepata mafanikio kwa maana ya kama taasisi, lakini mafanikio ya mwanachama mmoja mmoja.
Kumaliza masomo yao wakaona wapitie mlango wa kujiajiri kupitia kuunda kikundi cha pamoja, na wanafanya shughuli zao hizo, na Mwenge wa Uhuru pia ulipita hapa mwaka jana kuja kuona shughuli hizo, na sasa kwa kweli wameendelea kugraduate kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wana vifaa vya kisasa kabisa vya kufanya shughuli hizo, na hata ukiwasikiliza na kazi zao wanazozifanya unaona kabisa ni wapi ambapo wanaelekea. Wako very serious kwenye utendaji wao na kazi zao ambazo wanazifanya, na unaona kabisa kuna goal ambao wanahitaji kuifikia. Kwa ni mfano mkubwa sana, sisi tumefarijika kwa kweli, yaani kwa kikundi hichi tumefarijika sana na tumekipenda kweli kweli, kwa sababu ndio ambayo Mheshimiwa Rais kupitia uwekezaji huu, kupitia mfumo wa 4% za halmashauri ambacho anahitaji vijana wakopeshwe, waendeshe shughuli zao, wajisimamie na kusimamiwa, wawe wanapiga hatua na zinaonekana hatua zile zinafikiwa hatua kwa hatua, wakiendelea kupata madaraja makubwa zaidi kutoka kwenye ile daraja la awali. Na ukiangalia hawa ndiko ambako wanafanya. Mwenge wa Uhuru oye! Wanafanya kwa weledi. Kwa hiyo hongereni sana. Yaani kazi mnayofanya ni nzuri. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Na iwe mfano kwa kweli kwa wengine pia. Hatutamani vijana wabaki pale pale. Tunataka wakishatoka kwenye hatua moja waende hatua inayofuata, waende hatua inayofuata, waende hatua inayofuata, na upo uwezekano kabisa wa kufungua kampuni kubwa zaidi kama ambavyo wanaendelea, na wameeleza hapo ndani wanatamani wapate mtaji mkubwa zaidi hata ukifika milioni 500. Kwa utaona na yale matamanio yao jinsi yalivyo. Mwenge wa Uhuru oye! Na wengine waje wajifunze namna ya uendeshaji wa shughuli za vikundi vya vijana kupitia vijana wenzetu hapa wa JAK Real Estate Investment. Na tunawatakia kila la heri. Na Mwenge wa Uhuru unaendelea kuwapa baraka zote tunapoendelea na shughuli zenu. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeridhika kwamba hawa vijana wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Mwenge wa Uhuru uko tayari.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.